Mechi imeisha na mmetoka na ushindi. Kwanza kikosi chenu vipi, umekionaje?
Kikosi kizuri sana, tumeenjoy wana Simba, na leo ilikuwa ni tamasha la kimichezo au sikukuu ya kidunia kwa Tanzania, ni ya kitaifa na ya Kiafrika, lakini pia ni sikukuu ya kidunia kwa sababu tulikuwa na mataifa zaidi ya 150 humu ndani.
Unasema
Tulikuwa na mataifa zaidi ya 150 humu ndani ambayo yalikuja kuangalia mchezo huu au tamasha hili kwa ukubwa zaidi. Tamasha hili kwa takwimu ambazo ninazo limeonwa na watu bilioni 5.4 dunia nzima. Maana yake tumeachieve pakubwa. Simba Sports Club imekuwa na mileage kubwa. Kikosi ambacho tumesajili msimu huu, nakwambia tutachukua vikombe vyote mpaka waanze kuandamana kwenda TFF. Misimu miwili ya Simba ambayo tumepoteza ubingwa, hujasikia kiongozi yeyote wala shabiki yoyote wala mchezaji yoyote akiandamana kuelekea TFF wala Ikulu kwa Mama Samia kushtaki. Tulikaa kimya tukakubali tuna kikosi kifinyu, wao wana kikosi kipana, wacha watawale, au sio? Tulikubali. Sasa msimu huu utaona wale waganga wale waganga jikojo wale watakavyoandamana kila siku kuelekea Ikulu na TFF kwamba wanahujumu. Kwa sababu gani? Tutachukua back to back mara 10 mfululizo.
Mna uwezo huo?
Umemwona Che Fondoh Malone, Je Malone, Je Francio ile Francio, Je Malone, most valuable player kutoka pale Coton Sports
Ukuta wa Yeriko huu.
nchini Cameroon. Hawezi akawa boya, babu mali ipo, work rate, body physique, personal integrity, accuracy pass. Angalia ambavyo anafanya interception, angalia anafanya blocks, anazuia mipira ya hatari. Angalia ambavyo brain yake ilivyo very fast kufanya maamuzi sahihi kwenye eneo sahihi. Unaona nzuri? Angalia ambavyo anafanya build up then ana overlap. Angalia ambavyo anatengeneza ukuta wake, anavyo shape kwenye ile D juu ya D pale. Unaona nzuri? Huyo ni Che Fondoh Malone. Sikumbuki Ali Salum leo amedaka mipira mingapi? Ni kama ni mingi, ni mipira 7 tu au mitano mechi nzima. Wow, tumetawala zaidi ya asilimia 60 tukachezea kwenye eneo lao la uwanja. One third of ya uwanja wao. Unaona vizuri? Maana yake tumepashika pakubwa. Kuna kufuata transition, build up. Wow, tulikuwa very fantastic. Unamuona mtu kama alivyoingia mtu kama kwanza huyu tuna Willy Essomba Onana ambao wengi walimuimba na kumwandika kwamba ni mchezaji ametokea kwenye ligi dhaifu. Willy Essomba Onana, most valuable player kutoka Rwanda, top scorer wa Rwanda huyu akiwa na goli 16 na assist 12. Leo amewazilishia wale wachambuzi wale wa michongo na wengine wale ambao hawajui mpira walikuwa wakimbeza kwamba yeye ametoka ligi dhaifu hawezi kukliki hapa. Mechi yake ya kwanza na Simba Sports Club kwenye full house, watu zaidi ya 80,000 leo wamejaa hapo. Mtoto wa Rwanda, mtoto wa Kameruni kutokea Rwanda, Willy Essomba Onana anapewa mpira mtamu sana, anakuminyia kwanza, ya pili, ya tatu na kuangalia kipa amekaa wapi, anaweka goal. What a goal! Bonge moja goal. What a player we have! Ni bonge moja mchezaji. Sasa sikilizeni, kama msimu uliopita tulifunga goli 75 tukiwa na kikosi cha kawaida kile ambacho umesema sio kipana, tukafunga goli 17, tukapoteza mchezo huu mmoja dhidi ya Azam peke yake. Basi msimu ujao jiandaeni, tutachukua vikombe vyote bila kufungwa na magoli, tutashinda magoli 500. Hii ndio Simba Sports Club, hii ndio Simba. Acha tulia kwanza, sina haraka. Fabrice Luamba Ngoma, huyu ndio mtu alipotea pale airport kama ulikuwa hujui. Wamemtafuta siku zote, walikuwa hawajui ipo wapi. Leo wameshangaa kumuona kupitia Azam TV, wamemuona kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa. Fabrice Luamba Ngoma alisafiri kilomita 2224 sawa na maili 918 kutoka pale mjini Kongo. Kapita soka lake ameanza akiwa mwaka 14. Amecheza kwa mafanikio makubwa sana pale nchini Kongo. Then kaingia AS Vita kabla hajaenda Ifeanyi Ubah ya kule nchini Nigeria. Then AS Vita akamrudisha tena mwaka 2018 19 kwa miaka miwili. Aliwasaidia AS Vita kwenda kwa robo finali ya CAF Champions League mwaka huo. Then baada ya performance hiyo kubwa, mabingwa wa Morocco wakati huo Raja Casablanca wakamuona, wakatoa dola 290,000 kwa AS Vita, wakachukua, wakahitaji huduma yake, akaenda kule mjini Casablanca akacheza Raja kwa mafanikio makubwa. Raja wakampeleka timu moja kule Sudani inaitwa Al Fahel. Al Fahel kama kichafua matajiri wa Al Hilal Omdurman wakasema hii mali ikoje? Wakaweka dola 600,000 wakamchukua huyu mwamba. Amehudumu kwa msimu mmoja, akapeleka group stage ya CAF Champions League, amemaliza akiwa na goli 4.
Ana assist tatu kwenye mashindano ya CAF Champions League yote. Msimu uliopita alikuwa na goli 16 na assist 17. What a player. Angalia, baada ya hapo tumemchukua sisi hapa Fabrice Luamba Ngoma, fundi wa chini huyo hapo, kiungo wa chini, kiungo mwenye double pivot yake, nani kama yeye? Angalia ambavyo anaweza kugawa upendo. Pass, accurate pass. Leo kapiga pasi 74 alivyoingia. Apiga pasi 74, complete pass zilikuwa pasi 69. Incomplete pass, pasi moja tu. Maana yake ni mchezaji ambaye ana accuracy zaidi ya 10 kwa 10 anapokuwa na performance uwanjani. Wow, Mungu atupe nini wana Simba? Tutakufa na visukari, sio kwa raha hizi tulizonazo. Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru sana leo amekuja kututembelea, na sisi wana Simba VIPA tumefurahi na tumempokea kwa amani. Unaona vizuri, tunashukuru. Nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA, mama kuja kwetu kwa kupiga mwingi, tunamsupport, we love you, na ameweka historia kubwa kwa mara ya kwanza toka ameingia kwenye urais, ndio rais wa kwanza kwenye awamu yake kuja kutembelea klabu, na klabu hiyo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunashukuru, sisi hapa tunakesha tu. Tunakesha tulai tena. Asanteni sana kusikiliza. The story is over.
Kabla hatujamaliza, safari inayofuata mnaenda Tanga, vipi? Shughuli kwa itakuwa nyepesi?
Vibaya mno kwa kikosi hiki, kikosi cha bilioni 10 hicho, kikosi bilioni 12 hicho, kikosi cha bilioni 12 hicho, hicho kikosi cha bilioni 12 ni bado nimevunja mikataba na watu bilioni 3 huko.
Ah, dokta unatupiga kamba nini?
Nimeajiri kipa akaugua.